Moja kati ya dalili ya kusema bado unatakiwa uendelee kukaa na kusikiliza Mungu kuhusu maelekezo ya kusudi lako, moja kati ya dalili kubwa kwamba maelekezo hayajaisha ni kutokupewa watu wa kuanza nao. Kwa hiyo tunaweza tukawagawanya watu ambao Mungu anatuletea katika makundi mawili. Kundi la kwanza tunaweza tukawagawanya watu kulingana na nafasi au uwezo. Kundi la pili tunaweza tukawagawanya watu kulingana na muda tutakao kuwa nao. Mungu anatuletea watu ambao wapo wote wanaangukiaga kwenye makundi haya mawili. Inatakiwa uwajue sana watu katika migawanyo hii, kwa sababu ukishawajua watu katika migawanyo hii utaweza kufaidika nao, na wote utakuwa wakija watakuwa wanakuwa baraka, hata wakiondoka wanakuwa baraka. Watu wengi wamekuwa wakija kwenye maisha yetu wanakuwa baraka, wakiondoka hawawi baraka. Ni kwa sababu hatujaelewa haya makundi. Kila mtu anapokuja kwenye maisha yako anaangukia kwenye makundi haya. Tukianza na kundi la kwanza kulingana na uwezo au nafasi. Hapa kuna watu wa aina tatu wanaotusaidia kutimiza kusudi kulingana na uwezo au nafasi. Kuna watu wa aina tatu. Kuna watu waliotutangulia kulingana na uwezo au nafasi. Kuna watu waliotutangulia kwenye kusudi. Alafu wa pili, kuna watu tulionao katika nafasi moja. Wanakuja wote hao Mungu anawaleta kwenye maisha yetu. Alafu watatu ni watu tuliowatangulia. Wote hao Mungu anawaleta na wana maana kwenye kusudi lako. Kwa hiyo Mungu atakapokuwa anakuletea watu, atakuletea watu ambao wamekutangulia kwenye safari, wako mbele yako. Mungu atakuletea watu ambao mko sehemu moja, wote mna aso na wote unatakiwa ufaidike nao, na wote hao wana kazi, ukiwatumia vizuri unaenda. Alafu Mungu atakuletea watu ambao umewaacha, wote watakuletea ili wote hao wana sehemu yao ya kupush ili wewe ufike. Amen. Kundi la kulingana na muda hao tutawachakata, tutaendelea nao, lakini kundi kulingana na muda tutakao kuwa nao, kuna watu tutakao kuwa nao mpaka mwisho. Wa kwanza kulingana na muda. Alafu wa pili, kuna watu tutakao kuwa nao kwa muda mfupi. Alafu ya tatu, kuna watu wanaokuja wakati wa matukio. Wote hao ni watu wa Mungu na wanatumwa na Mungu kwako. Watu ambao Mungu amewaleta watakuwa na wewe kwenye kusudi mpaka mwisho, hawaachi, kwenye mvua, kwenye ukame, kwenye kila kitu, wapo na wewe. Mungu huwa anawaleta. Lakini kuna watu wa aina ya pili, ni watu ambao wapo na wewe kwa muda mfupi tu, kwa vipindi fulani anaondokaga na akishaondoka ameenda. Lakini watu watatu, kuna watu ambao wanakuja kipindi cha matukio tu. Yaani alipitaga mtu mmoja shwa, basi. Watu waliotutangulia ni watu ambao wapo katika nafasi ambazo tunazitamani, ambazo ni maombi yetu kila siku. Tunaomba Mungu atupe kufikia sehemu fulani. Mungu huwa anawaleta hao watu wako kwenye nafasi hii. Tambua ya kwamba popote unapozani, unapotaka kufika, ambapo unamuombaga Mungu kufika, popote pale kuna watu wako hapo wanaishi hapo. Kuna watu wanaishi yale maisha ambayo wewe unayaomba kila siku, wao ndo wanaishi, afu ni kawaida. Na wenyewe wanaomba kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo katika safari, katika Mungu kukuletea watu, atakuletea watu wa namna hiyo. Amen. Na uwepo wa watu wako wanao, yani uwepo wa watu wale ambao wako kwenye ile nafasi ambayo tunaitaka, sio kwa ajili ya kutuzuia kufika. Cha kwanza ni kubadilisha mtazamo wako unapoletewa watu walio juu, watu waliokutangulia, kwamba watu waliokutangulia hawapo pale unapotaka kwenda ili kukuzuia wewe kufika. Juu kila mtu ana sehemu yake. Wewe ukifika pale alipo yule unayemuona yuko juu, hauendi kumtoa. Unaenda juu kwenye sehemu yako, kwa sababu na yeye yupo juu kwenye sehemu yake. Huo ndio mtazamo unatakiwa uwe nao ili uweze kuishi na watu walio juu. Usiwe na mtazamo wa kwamba nitamwangusha nikakae. Hapana. Hakuna mtu anaendaga kukaa kwenye sehemu ya mtu juu, hayupo. Kila mtu ameumbwa kufika juu.
Na juu kuna nafasi za wote kama ambavyo hapo ulipo kuna nafasi za wengine. Kwa hiyo uwe na mtazamo wa kujua kwamba Mungu aliyeniletea hawa watu hajaniletea nione kwamba natakiwa kuwaangusha nifike, au hawa wapo kunizuia. Hapana. Kwa nini Mungu anawaleta hawa? Mungu mara nyingi anawaletaga hawa watu kuona wewe uwezekano wa kufika ule upo, kule upo. Kwa sababu si unaona ni watu. Na Mungu anakuletea karibu nao ili sometime tu uone kwamba ni watu wa kawaida tu. Na sometime unakuwa karibu nao kiasi cha kwamba unaona madhaifu yao. Sio ili wewe uyafunue na kuwaaibisha na kuwaangusha. Hapana. Kuna muda Mungu anakupa wewe kuona madhaifu ya watu walio katika nafasi unazozitaka, sio ili uwaangushe kwa kuwachafua, ili uone hatufiki pale kwa juhudi na jitihada zetu. Amen. Kwa hiyo natakiwa utambue kwamba watu wako juu na Mungu amekuletea uone kuna uwezekano wa kufika pale kwa neema. Si ndio? Ndio maana hiyo ya wewe kuwa karibu na hao watu. Usione watu walio juu ni kizuizi. Hautaweza kuwafaidi. Haleluya. Ni watu wa muhimu sana katika safari. Na usiwachukulie kwamba hao ndo wapo kukuapprove kusudi lako. Hapana. Approval ya kusudi uliolibeba ipo kwa Mungu. Si ndio? Kwa hiyo ukiletewa hao watu usiwachukulie kwamba hawa ndo approve ya mimi kwamba kweli ni mchungaji maana nipo karibu na huyu mtu. Hapana. Mimi kweli ni mwimbaji maana nafahamiana na waimbaji wakubwa. Mimi kweli ni mpigaji kwa sababu nafahamiana na wapigaji wenye mafuta vizuri. Hapana. Sio approve. Si ndio eh? Fungua Wagalatia 1:18 na utagundua kwamba katika series ya Paulo kuandika hizi nyaraka, Wagalatia ndio ilikuwa waraka wa kwanza kuandika. Kwa hiyo alipokuwa anawaandikia hawa Wagalatia, Wagalatia haikuwa rahisi kuchukulia hizi barua kama ambavyo tunachukulia sisi, kwa sababu sisi tunamjua Paulo aliyeandika nyaraka 13. Tunamjua Paulo ambaye alifanya mambo mengi makubwa. Kwa hiyo hata tukisoma waraka wa Wagalatia tunauchukulia serious kwa sababu tunajua Paulo alikuwa ni mtu wa Mungu, si ndio? Lakini huu waraka huu wa Wagalatia uliandikwa kwa Wagalatia wakati Paulo ndo anaanza yaani ndo waraka wake wa kwanza kuandika. Na moja kati ya kitu kilikuwa ni shida ni watu kuwa na wasiwasi na utume wa Paulo, kwa sababu bado si ndio alikuwa ndo anaanza. Moja kati ya kitu Paulo amekisema hapa, anasema mimi, ukienda mwanzoni, anasema mimi sikufundishwa na hao mitume wale mitume 12 wa Yesu Kristo. Mimi nilipookoka nilienda Arabuni nikakaa miaka 3. Baada ya miaka 3 nikarudi Yerusalemu, nikaenda kumtembelea Kefa. Kefa ni Petro. Nikakaa kwa Kefa siku 15. Amen. Sikuonana na mtume mwingine ila Yakobo. Alafu mwishoni anamalizia anasema nawahakikishia mbele za Mungu kuwa ninayowaandikia si uongo. Unajifunza nini? Kuna nyakati tunakuwa tunapita kwenye changamoto, watu ambao tunatakiwa tuwahudumie wanakuwa wana wasiwasi na wito wetu. Watu ambao wanatakiwa uwahudumie, kusudi la mtu, kila kusudi ni kwa ajili ya kufaidika wengine, si ndio? Sasa wale watu ambao wanatakiwa wafaidike na kile kitu ulichokibeba wanaanza kuwa na wasiwasi na kusudi lako. Moja kati ya kitu cha msingi hapo ni hawa watu waliokutangulia. Defense mechanism kubwa sana ambayo unaweza ukaitumia kwenye kusudi lako ili wafaidike wale wengine ambao bado hawajaamini kusudi lako ni hawa watu waliokutangulia. Kwa sababu gani? Ni kweli sisi tunajua approval ya wito wetu si Mungu si mtu anayetupa, ni Mungu, si ndio? Lakini kuna watu hawamjui Mungu kabisa. Hawamjui Mungu. Ukisema mimi nimeitwa na Mungu ukaishia hapo, hawakusikii kwa sababu Mungu hawamjui. Ila wanawajua watumishi wa Mungu fulani waliokutangulia. Ila wanawajua watumishi wa Mungu fulani waliokutangulia. Ndio maana utaona kipindi hiki watu wengi ambao wameitwa kwenye wito, kwa mfano kama wa uchungaji ama uinjilisti ama ualimu, moja kati ya kitu huwa wanafanya sana ili kuaminika ni kutaja wale watu waliowatangulia. Mimi ni mtoto wa mtume fulani. Mimi ni mtoto wa mtumishi wa Mungu Moses Kulola. Kwa kuna watu ambao hawamjui Mungu na yani wao washakuwa disconnected na Mungu. Wakisikia hiyo kitu wanaona kwamba okay, hebu tumsikie.
Ni mtoto wa Kulola, Kulola ashaifanyaga kitu. Ni mtoto wa fulani, fulani ashaifanyaga kitu. Kuna umuhimu sana wa kuelewa nafasi za watu waliokutangulia kwenye kutimiza kusudi lako, kwa sababu kuna sehemu utakuwa approved tu kwa sababu ya majina yao. Unahitaji kuishi vizuri na watu waliokutangulia na kufahamu nafasi zao, kwa sababu iko sehemu utakutana na changamoto kwa kutaja majina yao na uhusiano wao na wewe, utakuwa approved na wao. Mtume Paulo anasema, mimi sikufundishwa na mitume, mimi nilienda Arabuni. Nilipoenda Arabuni baada ya miaka 3 nilirudi. Alafu anamtaja Kefa ambaye ni mwanafunzi wa Yesu Kristo, ambaye kila mtu akisikia Injili lazima amtaje Petro. Alafu anamtaja Yakobo, askofu wa kwanza wa kanisa la Yerusalemu. Alafu anasema maneno ninayoyaongea sio ya uongo. Nani ataikataa hiyo barua? Tatizo wewe ukijaga watu wakubwa wakikusogeleaga unahisi kama wapo kukuzuia hivi. Kwa sababu ya uwezo wao ulivyo juu sana kuliko wewe, unahisi kama hawa sifai kuwa nao karibu. Kuna mahali watu watataka kujua ili kusudi lako liendelee kutimia na wakupe push. Watataka kujua wewe unafahamiana na nani, umejiconnect na nani ambaye sisi tunamfahamu, sio wewe. Ukimtaja mtu ambaye wao hawamfahamu, utoboi. Umeelewa? Haleluya. Watu waliokutangulia ni wa muhimu sana katika kutimiza kusudi. Shikilia hao. Jua namna ya kuishi nao. Watu waliokutangulia. Ukikosa watu waliokutangulia kwenye kusudi lako, anza kuomba Mungu akuletee. Ni type ya watu ambao unatakiwa kuwa nao ili utoboe. Interviews nyingi ukizisikilizaga, hao watu wa dunia, hata ukisikiliza interviews za watu wa dunia, wakifika wanasema hivi, mwanangu nani alikushikaga mkono? Si unajua nani alikushika mkono? Umefikaje fikaje hapa? Hayo maswali yote huwa wanahitaji approve. Nani upo na nani? Mtu mkubwa gani ambaye kupitia yeye tumwamini? Nafasi nyingi za kazi huwa hazijagi hivi hivi. Hazinyi hivi hivi. Huwa zinahitaji mtu wanayemwamini. Mnaweza mkaenda watu 100 kufanya interviews, na ukafanya interviews wewe interview ukawa wewe ndo best. Lakini kama hakuna mtu hata mmoja wanayemfahamu, hata uliandika kwenye CV yako kwamba referee fulani fulani, wakisoma majina ya marefari wote hawajui, unakosa. Anaweza kupata mtu dhaifu kwa sababu tu hakuna anayekujua. Wengi tulipigiwa simu kwenda kufanya kazi na tukafanyishwa kazi bila hata interviews kwa sababu ya watu, ya majina ya watu waliotutangulia. Si ndio? Kuwa na majina ya watu waliokutangulia kwenye saiko yako, si ndio watu wa Mungu? Namna ya kuishi nao. Namna ya kuishi na watu waliokutangulia. Andika hapo. Namna ya kwanza ambayo nimeandika usigombane nao. Upo kutimiza kusudi. Namna ya Mungu amekuletea watu waliokutangulia kwenye saiko yako. Hiyo ni faida. Namna ya kwanza ya kuishi nao, usigombane nao. Hakikisha ugombane na watu walio juu yako. Sikia, watu waliokutangulia katika kanuni ya ufalme, kanuni ya ufalme tuliopo huu inatenda kazi kama ya jeshi. Yaani jeshi, kanuni za kijeshi hizi kama zina kopi kanuni za ufalme wa mbinguni. Mtu aliyekutangulia kwako wewe ni mamlaka kubwa. Unajua? Mtu aliye juu yako ni mamlaka kubwa. Kitu cha hatari ni kugombana na mamlaka kubwa. Inakuhitaji nguvu isiyo ya kawaida kupenya kama utakuwa tayari umeshagombana na mamlaka kubwa. Usiwe mtu wa kugombana na watu ambao wameshatoboa kwenye career ambayo unaitafuta. Usiwe mtu wa kugombana na wafanyabiashara wakubwa na wewe unataka kuwa mfanyabiashara mkubwa. Usiwe mtu wa kugombana na madaktari na unasoma udaktari. Usiwe mtu wa kugombana na wale watu ambao wamekutangulia, Mungu amekuletea. Unagombana nao. Wewe ni mchungaji, wanasema young pastors. Naonaga kwenye mitandao young pastors wanatupa sana maneno kwa ajili ya wachungaji waliowatangulia. Nina mashaka na wao kutoboa, kwa sababu wachungaji waliotangulia ni mamlaka hiyo juu. Unaelewa hiyo kitu? Kuwa na wasiwasi na mtu kutoboa kama ameshaanza kugombana na watu wa juu. Usigombane nao. Namna ya kwanza ya kuishi nao, Unajua watu waliokutangulia wana sababu nyingi sana za kugombana nao. Sababu ni nyingi sana za kugombana nao, ila nakusihi usigombane nao. Kama wamekuwa karibu na wewe, usiwazoee kugombana nao. Ingawa kuna sababu nyingi sana. Ni kazi kuishi na watu waliokutangulia. Kwa sababu inafika muda wanakuwa washikaji kabisa, wanakuwa watu wako wa karibu. Alafu wao kuna muda bado wanajisahau kwako, wanaongea kile kitu, nafasi zao. Kuna muda wanaongea kulingana na nafasi zao. Alafu wewe unakuwa bado hujaingia kwenye nafasi zao, umeanza kuongea nao kama washikaji. Kwa hiyo unakuwa sio kitu chepesi. Yeye anaongea kama mtu fulani, kama mchungaji mkubwa kwako, alafu wewe unaongea kama mwamba. Oya, ni aje dingi? Si ndio? Subiri nitakalo kukuta. Kitu cha pili, namna ya kuishi nao ni waheshimu na heshimu nafasi zao. Waheshimu na heshimu nafasi zao. Tuliongea last time tukasema kumheshimu mtu ni kuheshimu uumbaji wa Mungu, na kuheshimu nafasi ya mtu ni kuheshimu upaji wa Mungu. Kwa hiyo siku zote ukiwa unamdharau mtu, unadharau uumbaji wa Mungu. Ukiwa unadharau nafasi ya mtu, unadharau upaji wa Mungu. Unapodili na mtu, unadili na Mungu at the same time. Kwa hiyo make sure ukiwa unaishi na mtu vyovyote vile, mtu yeyote yule unapoishi naye, jua chochote unachokifanya unajibu ni kwa Mungu. Kwa sababu mtu sio yeye, mtu ni wa Mungu, si ndio? So waheshimu, heshimu nafasi zao. Usiseme nikikaza mbona pale panafikika. Hatufikagi kwa nguvu, ni kwa neema, si ndio? Hiyo neema ukidharau neema inayofanya kazi kwa yule, ndio neema ambayo inatakiwa ikuinue wewe. So unapodharau, unadharau kitu kitakachokuinua. Amen. Waheshimu, heshimu na nafasi zao. Ya tatu, namna ya kuishi nayo, saidia hatua zao. Saidia hatua zao. Watu waliotutangulia pia kuna maeneo wanahangaika. Watu waliotutangulia sio watu wa kutoa tu, nao kuna maeneo wanahitajia kusaidiwa. Kuna mchungaji mmoja nilisikia anasema kitu fulani hivi kilinipiga sana, nikaona kweli ni sense. Akasema siku zote wachungaji wamewekwa katika sehemu ya kwamba wao wanatakiwa waombee tu watu. Utadhani wao hawahitaji kuombewa. Unapokuwa karibu na mchungaji wako, muombee. Unapokuwa umepewa kukaa karibu na mtu fulani mkubwa, msaidie hatua. Kuna maeneo ana hasu. Ni vile hawanaga uwezo wa kusema sana kwa sababu ya nafasi walizozopo, wameshazuiwa sana uwezo wa kusema kwamba usiseme seme sana. Kwa sababu wewe hapo ulipo unaonesha utukufu wangu. Kwa hiyo usiwe mwepesi kuonesha udhaifu wako, si ndio? Kwa hiyo wewe ukifunuliwa chochote ambacho una uwezo wa kukifanya, fanya. Ndio namna ya kuishi nao watu waliokutangulia. Guys, hatuongei namna ya kuishi na mchungaji. Hatuongei namna ya kuishi sijui na nani, na mwalimu wako wa praise sijui na nani. Namna ya kuishi na watu waliokutangulia kwenye career yako, kwenye ule utumishi ulioitiwa. Una degree yako, upo hapo katika namna ya kutimiza kusudi lako, kuna mtu ana masters yuko na wewe hapo. Hiyo masters usifikiri ndo hataki kusaidiwa huyo. Kuna siku anakosaga nauli na ana masters wewe una degree. Kuna watu wamekutangulia kwenye hicho unachokifanya na wanahitaji msaada, ila hawezi kukuambia. Lakini kuto kukuambia haina maana uoni. Kuna muda unafunuka kabisa udhaifu wako. Hata kama sio mwepesi kufuatilia, litakaloonekana ambalo unaweza kulifanya, fanya kwa nguvu, kwa sababu hatuingii na mentality ya mahusiano na watu kwa ajili ya kusaidiwa tu. Hiyo ni poor mentality na haitakufikisha popote. Mtu yoyote ambaye Mungu amekukutanisha naye, make sure na wewe una sehemu ya kumsaidia. Haleluya. Nafasi yoyote uliopo katika kutimiza kusudi, ujue kuna watu wako hapo hapo ulipo na Mungu anawaleta kwako. Upo katika nafasi fulani ya kuhaso, kuna muda Mungu anawaleta watu ambao na wenyewe wapo kwenye nafasi fulani ya kuhaso. Inatakiwa ujue namna ya kuishi nao.